Kusema hivi, kuna vitu zingine tatu nataka kukomaa kama Mkenya. Hii kitu ni haya ni mapepo, kwa sababu nasema hivi: one, kuna jamaa mwingine wa West Africa wa Ivory Coast alisema ati East Africa Community hatuwezi kuwa na nini, hatuwezi kuwa na capacity ya kuhost Africa Cup of Nations. Nataka kuambia hawa watu tumesuspend for today, tumesuspend hii beef yetu na Tanzania. Kwanza leo hii wiki yote tunaenda ku attack Ivory Coast because ni kama watu wanataka kutudharau. Kitu ya kwanza, do they this unajua Ivory Coast is a small country to us. Hii Kenya yetu, hii Kenya wanadharau, imehost the world president. Barack Obama alikuja hapa na the Beast. Na the Beast ilikimbia kwa hewa, ilitukimbia kwa barabara. Au kama huyo vijana anasema ati tuna barabara ya coast Africa Cup of Nation. Buda, hao watu wa Ivory Coast bado wako chini. Do they have even Gen Z in their country? Do they have the somebody like the name Raila Amolo Odinga? Do they have some William Samoei Ruto? I'm very, very sure even Ivory Coast hata HIV hajaingia huko. Hao watu bado wako chini. Yes. Hao watu bado hawana nyota despite wako kwa. Yes. Do they have Jeevanjee? Wako na bunge la wananchi huko Ivory Coast. So tumesuspend ile beef yetu na Tanzania. Sasa tumeendea Ivory Coast. Ati journalist kwa world mzima anakuja anasema pale Morocco kwamba ati anaona kwamba Kenya, Uganda and Tanzania, they cannot host Africa Cup of Nations. Just a small. Do these people even have Jeevanjee in their country? Do they have KICC? Hata apart from the world president, tumesha hold nani, Pope alikuja hapa Kenya. Now in fact kwao the only person wa tunajua kutoka Ivory Coast, kuna jamaa alikuwa anaita Ikong. Ule alienda na wanawake 500. That's the only thing they can afford in Africa. Wanataka kucompare sisi na hawa watu. Haya ni mapepo. Kitu ya pili nataka kusema hivi. Our ladies nimewapenda sana. Kuna jamaa mwingine, hii kitu kingine imetrend hapa juzi 2 days ago. Sisi this is our young generation tumewapenda sana lakini mmeenda overboard. So najua saa hii kila mtu amekuwa anajitetea humu si poa, lakini nataka kuambia wazazi na Wakenya wetu kwamba hao watoto wetu pia sometimes they were lacking manners. They're lacking manners. So mi maoni yangu nasema let's bring the temperature down. Let hatuendi overboard sana. Hata kama uko na hiyo mambo ya nini, I know you are agitated kwa hii mambo ya experiment ya life, nini ya love, but bring the temperature down. Kitu ya tatu namaliza nayo. I just want to thank the president William Samoei Ruto. Saa hii naona hii talanta yetu inakuwa competitive. Leo nimeona documentary ingine Japan wakionyesha talanta. Then that's mean as a simple Kenyan brother, wewe tusupporteni William Samoei Ruto amalize term yake mbili, alafu hii ingine tutakuja kufanya nini? Kutatua. The only thing you can do, wewe kitu mfanye, don't boycott services ya Wakenya. Wewe uko hapa na unapiga president.
Order, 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 order.
Yes.
Namaliza, maliza.
Yes. Na unajua brother, nawaambia hii system ya world hamwezi fix the world problem. Hii kelele yenu, hata wa Uganda walikuwa wanapiga kelele, lakini si wametulia. Wanaimba wimbo wa taifa ya Uganda. Thank you so much.
Haya sasa, honorable members. Bana msizime, kuna on that football contest.